Tunaambiwa ENDA TOUR kuishtaki Yanga FIFA, na ni kwamba tu kutokana na Yanga kushindwa kwenda Uturuki imeingia gharama kubwa na kampuni ya wakala ya wa mechi inayojulikana kama ENDA TOUR inayotambulika na FIFA. Naam, nikukumbushe ni Talent TV, kaa nasi kunako mitandao yetu ya kijamii tukuhabarisha habari mbalimbali za michezo na burudani za hapa nyumbani na huko majuu. Sasa unaambiwa Yanga imebainika Yanga na kampuni hiyo walifikia makubaliano ya kuipeleka timu hiyo Uturuki kuanzia Julai 15 hadi Agosti 4 mwaka huu, kambi ambayo ilipaswa kuchukua watu 50, yani kuanzia benchi la ufundi na timu pia viongozi kwa ujumla. Kwa mujibu wa makubaliano yao, endapo Yanga hawatafika kambini, wataingia gharama ya kuilipa kampuni hiyo US dola 90,000. Na tayari uongozi wa timu hiyo umetuma barua ya kuomba kusisitisha kambi kwa madai wana muda mchache wa kujiandaa na msimu mpya. Sasa kuhusiana na swala hilo baada la kutokea, basi kuna baadhi ya wachambuzi ambao wameweza kukomenti hapo. Nikimwangalia Juma Ayo, yeye anasema uchaguzi na usajili hauzuii pre-season. Priva hata hao no, alianza Priva ndo alianza ku comment nadhani. Alisema Simba ameenda pre-season nje ya nje sio dhambi. Nchi za nje sio dhambi, ni matakwa ya benchi lao la ufundi na mambo mengine pengine ya kibiashara. Sio lazima wengine wafanye kama Simba kwa sababu malengo, ratiba na matakwa ya benchi la ufundi hayafanani. Pre-season ni maandalizi ya nje au ndani. Sasa Juma Ayo yeye akaja akamjibu Priva akasema uchaguzi na usajili hauzuii pre-season Priva. Hata hao Yanga wenyewe walishatafuta kwenda Uturuki, kwani hawakujua kama kuna uchaguzi na usajili. Ndani ya Yanga ndio wana majibu kwa nini hawajatangaza wapi wanakwenda, lakini wanajua umuhimu wa kwenda pre-season. Umeona eh? Lakini pia sasa unaambiwa mabosi wa Yanga walipanga kuipeleka timu hiyo Marekani, lakini ghafla wakabadilisha gia hewani na kutaka iende Uturuki. Za ndani kabisa zinasema wote wakakubaliana ni vema ikawepo Uturuki kuliko Marekani, lakini walipomshirikisha kocha Nabi akawaambia hapana. Inaelezwa Nabi alisema hataki kambi ya nchi za nje kwa kukumbuka kile kilichomtokea msimu uliopita walipoenda Morocco na kujikuta wakishindwa kufanya maandalizi mazuri ya pre-season. Unaona sasa mambo hayo eh? Haya bwana, kile ambacho kinahusiana na michezo utakuwa unakipata hapa Talent TV. Kubwa zaidi, subscribe, like, share, comment. Tufahamu unatupata ukiwa wapi. Langu jina Ali Mshana, Ali Swaleh. Tutakuwa hujakosea. Tukutane kwa saa mwingine. Chao.